Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole kutokana na kitu ambacho leo kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mdada ambaye tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo aliweza kuizungumza leo alipokuwa akifanyiwa interview. Alizungumza mambo mengi sana, lakini ukiconnect zile doti unaona kabisa inakuja, yani kwamba huyu ndo mrithi wa Tanasha Donna Oketch.
Unaona kabisa inakuja. Ya kweli. Yaani hapo hamna, mimi siwezi nikabishi kabisa. Hapo yani mimi naamini kabisa. Diamond kwa sababu nikiangalia Dodoma, Diamond alisema kwamba hivi, sasa hivi naenda kukamilisha miaka 31 na kabla ya kukamilisha mwaka wangu ule miaka 31 ile inabidi nimeshafanya tukio kubwa, sio tu tukio la kuwa na mwanamke tu ambaye tena sisi wa kuchukuana afu tunaachana na wa mwanamke wa ndoa, umeona? Na maana yake nataka nioe na mimi nibadilike, yani nibadilishe system yangu ya maisha. Nisiwe tena kama yule Diamond wa zamani.
Okay.
Diamond sasa nataka nioe kabisa nitulie, umeona? Na hapo kwenye comment waliosema kwamba mwezi wa 8 tunasubiri mwezi wa 8 kwa hamu. Unaona kwenye comment ya kwenye hiyo post ya hiyo nani ndo Jihani?
Jihani ya.
Yeah, kwamba mwezi wa 8 maana kuna tukio moja linakuja kutokea.
Ndo comment nyingi ziko hivyo.
Ya kwenye pale kwa Mama Dangote pale. Kwa Mama Dangote kwenye post ya huyu mwanamke aliyempost kwamba umependeza.
Okay.
Kuna rafiki yake na Diamond, wanasema ni rafiki yake kindakindaki. Aweza kupost, aliweza comment pale akisema kwamba tunasubiri mwezi wa 8 kwa tuone tuazime midomo watu.
Yeah.
Umeona? Na huyo mwanamke aliulizwa hilo swali, umeona kwamba vipi mwezi wa 8?
Kwenye interview ambayo alifanya jana.
Ya jana kwamba vipi mwezi wa 8 kuna nini atokea? Akacheka tu, akasema hamna kitu kinachotokea. Umeona? Kwa maana hawa watu ndoa.
Ndoa iko hapa.
Ya, kama sio ndoa basi wanaenda kuwa wapenzi. Ya.
Sasa Juma Lokole bwana na yeye amekuja kupigilia msumari.
Ameongezea.
Pigilia kabisa msumari hapa hivi. Na sasa Juma Lokole huyu kaweza kumposti huyu mwanamke akiwa pamoja na Diamond, yani Jihani akiwa pamoja na Diamond, amependeza kweli kweli na kusema kwamba nani anatamani iwe kweli. Jiulize tu, jiulize tu kwamba hivi Juma Lokole anasema kwamba nani anatamani iwe kweli?
Juma Lokole. Iwe kweli.
Kweli nini?
Nini hiyo?
Yaani nani anatamani iwe kweli? Alafu amemweka yule mwanamke pamoja na Diamond.
Yeah.
Alafu anasema nani anatamani iwe kweli?
Iwe kweli.
Kweli nini?
Nini hiyo? Alafu tumeshaona familia nzima ya Asbi inampost inafanyeje? Kwanza na yeye mwenyewe mwanamke anamsifia Diamond. Ah, Diamond bana ni mstaarabu. Sasa umeishi naye wapi ukajua ni mstaarabu? Ana care, anajua kama ninamheshimu tu kama kwa sababu ni mtu ambaye ana juhudi sana kwenye kazi zake, anafanya mambo yake
Ni maneno yake hayo ambayo jana alikuwa anafanyia interview.
anafanya mambo yake kwa ukubwa zaidi na ubora zaidi. Kwa lazima ni appreciate, nampenda pia, si napenda kazi zake, unaona? Na tunapendana kwa sababu wote tupo kwenye tasnia moja. Lakini hapa hiyo ni mambo ya modo na misi. Huyu ni msanii, tasnia moja ya labda tu tuwe kwenye wapo kwenye sanaa wote.
Huyu ni mwanamuziki au tasnia moja ya sanaa.
Lakini ndio hivyo, huyu mwanamke Juma Lokole, Mama da, yani ukisikia tu Juma Lokole, Esma Platnumz, Mama Dangote. Kwa sababu Mama Dangote labda kama mwanamke akishaingia kwenye uhusiano na Diamond jumla jumla hivi ndio tunajua kwamba anaweza kumpost. Lakini hao wengine wengine tu ambao tetesi tetesi tu, ni vigumu sana. Lakini hapa ndo yeye mwenyewe mwanamke anasema kwamba mimi yani alinipa surprise kubwa sana yani kuniposti. Maana yake yani haamini hata yeye mwenyewe mwanamke kupostiwa na Mama Dangote.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi nataka nizungumze kidogo ni kwamba Juma Lokole msemo wako na yeye anakuwa kuna vitu anamficha.
Yeah, kuna vitu vingine wanamficha yeah.
Anafichwa. Kwa sababu sasa hivi Juma Lokole tunamuona hata anapambana.
Yeah, anataka kujua kitu.
Anataka kujua kitu. Kwa sababu anatangatanga.
Kweli.
Leo utamkuta ameposti Tanasha.
Yeah.
Anasema Tanasha wa Diamond, Tanasha wewe umerudiana na Diamond, Tanasha unataka umtege Diamond. Yaani anamdili Tanasha.
Yeah.
Kesho utamkuta yuko na Zari. Zari wa Diamond, mama we mama ndo mama lao.
Mama la mama.
Zari tunakusubiria. Zari sijui nini. Wakizungumza pap, Jihani anamposti Jihani.
Yeah.
Oh Jihani, nani anatamani iwe kweli? Iwe kweli nini?
Wanayo kuna kitu wanamficha, labda anakuwa anamuuliza hata rafiki yake Esma, vipi na vipi, niambie basi kuna kitu gani kinachoendelea?
Anaambiwa bwana huyo ataolewa na Diamond.
Tulia. Tolewa, tulia.
Alafu anakuja, jamani ni kweli.
Haamini yani kwanza jamaa yani unajua ndio hivyo bana, kwa sababu wewe mwanamke naye kashasema yupo single na Mondi yupo single. Alafu kinaweza kutokea chochote.
Chochote hapo lazima kitokee. Alafu najua kitu kimoja ambacho pia mimi nashangaa ni kwamba yani kila party ambayo huyu Diamond anakuwa anafanya, anakuja anapendeza kuliko wote.
Anakuwepo. Wote.
Kwa lazima wote anabidi awakalishe. Unajua sometimes mnaanza mpaka nikaanza kujiuliza au ndo maana kwa sababu ya uwepo huyu mwanamke alibidi akaambiwa na familia ya Mama Dangote kwamba wewe nenda katuwakilishe bana, sisi hatuendi, mimi na Esma hatuendi, na Uncle Shamte hatuendi, na mimi siendi, nenda wewe. Kwa sababu kama aliambiwa na mmoja wa familia kwamba niende, nani sasa mmoja wa familia? Au ni Mama Dangote au ni Esma?
Maana moja kati ya familia, moja wa familia. Si moja wa record label ya WCB.
Si wafanyakazi wa
Sio wafanyakazi wa WCB, si wanamuziki wa WCB Wasafi, ni moja ya familia ya Diamond.
Ndugu yani.
Ndugu.
Ndio aliniambia kwamba njoo. Sasa huenda yeye alituma kama vile mwakilishi. Nenda basi, nenda kule.
Kwa sababu akina Mama Dangote na akina Esma hawakuwepo.
Wewe nenda katuwakilishe, asiende Diamond peke yake tu. Unaona?
Mapenzi hayo, mapenzi.
Hatari sana. Mondi anaweza kashusha kitu kingine, alafu Mondi ni hatari sana.
Alafu anachukua tu Miss Miss
Miss tu, yani asiwe anacheza na Miss tu. Hamisa Mobetto alikuwa ni Miss, alishiriki umisi, japokuwa kushinda Wema Sepetu, Zari ashakuwa Miss huko Uganda.
Wema Sepetu.
Yani na Tanasha ndo Anastasia Umisi.
Sasa anajiita Miss Tanasha.
Ila hajawahi kushiriki umisi.
Hajawahi kushiriki umisi.
Ya, hajawahi kushiriki, lakini hao wengine wote washakuwa mamisi.
Zari Miss kule Uganda.
Miss Uganda, Hamisa Mobetto alishinda, lakini alikuwa ameshapita hatua Jokate.
Hamisa Mobetto Miss.
Yaani ukiangalia Diamond yeye issue zake ni mamisi tu. Yaani wengine nyie mtapelekwa huko. Yaani ukijua kama mimi sio misi, sijawahi kushiriki umisi. Hebu mkaa pembeni kwanza. Kwa sababu jamaa tumeshaona anataka mamisi tu. Kwa hiyo nyie wengine unajua kwamba mimi kazi yangu si ni nini, fashionist and what what is fashion in culture and nini. Weka pembeni kwanza kwa sababu nataka mamisi tu.
Ni miss tu.
Yaani historia ukiangalia ya Mondi yote, wale ambao mastaa ambao wanajulikana kutoka nao ni mamisi.
Ni mamisi.
Mamisi akina Jokate, mheshimiwa huyu tunamuita mheshimiwa Jokate, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss, na huyu hapa mwingine ambaye Jihani, na yule ambaye ni Husna Maulidi ambaye pia inasemekana amezaa naye ni Miss Sinza, Miss Kinondoni.
Jihani.
Kwa maana yake ni mamisi tu. Ndio nyota yake namwambia hivyo, yani kucheza na mamisi. Kwa wale ambao sio ambao hujawahi kushiriki umisi, kaa pembeni kwanza. Kwa ndo nyota ya Diamond inavyomwambia hivi.
Kaa pembeni.
Kaa pembeni kwa sababu mtamchafulia CV yake ya mamisi. Yanataka aorodheshe mamisi. Yaani akiingia kwenye profile hivi ni mamisi, misi, misi Sinza, misi wapi, misi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ndo type zake zile.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Juma Lokole.
Wanasema mambo ni mengi, muda mchache.
Muda ni mchache sana, hautoshi. Kwa hiyo Juma Lokole
Kwa kumbe misi yoyote sasa hivi ni chapa ya Mondi.
Ya, kwa hiyo ukiwa miss kidogo unaweza unamshawishi jamaa. Kwa hiyo inaonekana ndo type zake.
Ndo type zake.
Ndo anapenda wanawake wa
Kumbe hata yule nani ni Miss Sinza.
Ya, yule Husna Maulidi. Ya, ishaikuwa Miss Sinza, Miss Kinondoni. Kwa hiyo naye pia ni Miss. Japokuwa Miss Tanzania alifeli, alishindwa kufika kule stage ya mwisho, lakini na yeye ni wale wale mamisi.
Aliwapiga chini Mr. Sinza, nani wa Sinza huku.
Ya.
Kinondoni huku pia.
Kinondoni akashinda pia huko, alienda kushiriki akashinda. Unaona? Kwa maana yake ndo nyota ya Diamond namwambia itakuwa yaani wewe ili uweze kuonekana umeshine zaidi, cheza na mamisi tu.
Mganga alimwambia cheza na mamisi tu.
Kwa hiyo ndo maana Tanasha kidogo alishindwa, hawakumatch kwa sababu yeye sio misi.
Kwa sababu yeye sio misi.
Sio misi, akaona akama anaanza ku lose interest mara. Unaluzije kwa mwanamke mzuri kama yule? Kumbe alikuwa sio misi.
Sio misi.
Mwanamke ni mzuri, kila kitu ana sifa, lakini tatizo tu hakuwa misi.
Ni misi.
Ndio maana Mondi akabidi aende anti-clockwise. Ndio hivyo bana, maisha ni moto.
Maisha ni moto sana. Bwana, waona maoni gani hapo hivi chini? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.